Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, shar'a lana dinan qawima wa hadana siratan mustaqima wa asbagha alayna ni'amahu zahiratan wa batinatan wa huwa al-latiful khabir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi tasliman mazidan wa ba'd. Wapenzi watazamaji, na wakaribisheni kwa moyo mkunjufu katika kipindi chenu mkipendacho cha At-Tauhid wa Awwala. Na kama mnavyojua, tuendelea na kitabu cha Aqidatu Ahli Sunnati wal Jamaa ambacho kimeandikwa na Muhammad bin Ibrahim Al-Hamd, na tukahusiwa kuweza kujifunza na kukipitia kitabu hiki na Sheikh Ibn Baz rahimahullahu tabaraka wa taala. Katika kipindi kilichotangulia tulizungumzia mafhumu ya aqida ya Kiislamu na tukataja maana ya aqida ni nini, tukataja maana ya aqida Kiislamu ama aqida ya Kiislamu, tukataja maudhui mbalimbali ambazo hujadiliwa katika aqida au mada hii ya aqida ya Kiislamu. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na jambo lingine au baadhi ya mambo ambayo Sheikh ametutajia kuhusiana na aqida ya Kiislamu. Asema Sheikh, jambo la nne katika mlango huu ni asma'u ilmi al-aqidati inda ahli sunnati wal jamaa, majina mbalimbali ambayo mada hii ya aqida huitwa katika mafhumu za ahli sunnati wal jamaa, katika misamiati au majina au misamiati mbalimbali ambayo ahli sunnati wal jamaa hutumia wakirifaa au wakiita mada hii ya aqida. Na biidhnillah kwa sasa kama alivyofanya Sheikh tutayataja, kisha baadaye Sheikh atakuwa na mwenye kutuelezea kwa urefu maana ya baadhi ya haya majina ambayo ametutajia. Nasema miongoni mwa majina ya ilmu ya aqida katika ahlu sunnati wal jamaa ni al-aqidatu wal-i'tiqad wal-aqaid. Utapata jina hii ya aqida ama al-i'tiqad ama aqaid. Hizi zote ni majina ambayo hutumiwa kurifaa katika mada hii ya ilmu ya aqida katika au miongoni mwa ahlu sunnati wal jamaa. Miongoni mwa majina ya ilmu hii ni at-tauhid. At-tauhid. Kwa hivyo unaposikia mada ya tauhid, basi ni mada ambayo inazungumzia kwa urefu kuhusiana na aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, inazungumziana na ilmu hii ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, inazungumzia ilmu hii ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Miongoni mwa majina ya aqida hii ya ahlu sunnati wal jamaa ni as-sunnah. As-sunnah. Na baadaye utaona Sheikh atatutajia vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa ikitaja majina haya. Sheikh anatunga kitabu ambayo inazungumzia mada hii ya aqida na anatumia jina la aqida, na mwingine anatunga anatumia jina la at-tauhid, mwingine naye anatunga anatumia jina la as-sunnah na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo aqida ya ahlu sunna wal jamaa ina majina haya, na labda tutoe mfano. Kwa mfano tunapotumia jina hili la al-aqida, utakuta kuna baadhi ya ulama wametunga vitabu kama vile Al-Lalakai rahimahullahu ta'ala ambaye alifariki mwaka wa 418, ametunga kitabu ambacho kwamba kinaitwa Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jamaa. Sasa yeye ametumia i'tiqad Ahli Sunna wal Jamaa. Vile vile tuna Sheikh As-Sabuni rahimahullahu tabaraka wa taala ambaye aliandika kitabu na akaita Aqidatu Salaf wa Ashabu al-Hadith lis-Sabuni rahimahullah, ambaye alifariki mwaka wa 449. Vile vile tuna kitabu Al-I'tiqad lil-Baihaqi rahimahullah ambaye alifariki mwaka wa 458. Kwa hivyo uone ya kuwa hao masheikh wanatumia kitabu ambacho kwamba ina Jadili yote yale ambayo tuliyataja katika kipindi kilichotangulia. Tulizungumzia kuhusiana na mawadhi'u aqidati ahli sunnati wal jamaa au mawadhi'u al-aqida. Kwa hivyo ona Sheikh anaandika kitabu ambacho ndani atazungumzia masahaba, ndani atazungumzia qiyama, atazungumzia kaburi, adhabu yake na rehma yake, ndani atazungumzia kuhusiana na al-imanu billah wal malaika wal kutub wal rusul, lakini kitabu hicho anakiita aqida. Kwa hivyo unaposikia neno aqida, basi ni moja katika majina ya ilmu hii ambayo ni aqida katika ahlu sunnati wal jamaa. Vile vile at-tauhid. At-tauhid ni jina la mada hii ya aqida ya Kiislamu, at-tauhid. Na tauhid kama tunavyojua ni masdaru wahada yuwahhidu tauhida, ay ja'alu shay'i wahida. Tauhid maana yake ni kufanya jambo kuwa moja, na sisi tumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa yeye ni mmoja peke yake ambaye hana mshirika, hana wasaidizi, hana mwana, hana mke na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwahhid. Kwa hivyo tauhid huwa alhukmu bi anna shay wahid. Unapokata kauli ya kuwa kitu ni kimoja peke yake, basi wewe umefanya tauhid. Ndio maana utakuta baadhi ya watu wakati mwingine hufanya utani. Mtu anapoambiwa bwana usiongeze mke wa pili bana, bwana usifanye mathna, mtu anasema hapana, mimi nataka kuhakikisha tauhid katika maisha yangu. Yaani akimaanisha nataka kubaki tu na mke wangu mmoja peke yake. Lakini kisheria tunapozungumzia tauhid, tauhid ni huwa tauhidullahi wa ifraduhu bima yastahiqu bihi min ar-rububiyyati wal-uluhiyyati wal-asma'i was-sifat. Tauhid kisheria ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu wake, ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anamiliki yote ambayo iko katika ulimwengu huu, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anaendesha ulimwengu huu. Vile vile kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, mwanadamu akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, akamsifu sifa ambazo zinamstahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa mwanadamu anaposema unastahiki kuabudiwa, huyu ambaye aambiwa wastahiki kuabudiwa afaa kuwa tu Mungu wa mbingu na muumba wa mbingu na ardhi, na wala hafai kuwa mwingine yoyote, awe ni nabii aliyetumwa na Allah, awe ni malaika aliyekuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawa hawastahili kuabudiwa. Anayestahili kuabudiwa peke yake ni Mungu mmoja, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye hana mshirika, hana wasaidizi. Kwa hivyo hiyo ndo tauhid. Na vile vile kumpokesha Allah kwa vitendo vyake, kumpokesha Allah kwa majina yake mazuri, sifa zake njema. Yote haya tutakuja kuyapitia biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ilmu ya aqida inaitwa tauhid min babi tasmiyati shay bi ashrafi mabahithi wa min babi taghlib. Mara nyingi tunatumia tauhid na utakuta ya kuwa sehemu muhimu kabisa ya tauhid ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, au sehemu muhimu ya aqida ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kwa sababu kuna wengi ambao wanafanya mambo kadha wa kadha ambayo ni ya kiaqida, lakini kule mwanzo wa aqida au hatua ya kwanza ya aqida wanakuwa wamefail, nayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta mtu anafanya mengi mazuri, anafanya mengi yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anashindwa kuandikiwa thawabu au anakosa kuandikiwa malipo ya yale anayoyafanya kwa sababu ameteleza au amepotea njia pale ambapo ni muhimu zaidi, nako ni huko kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sehemu muhimu ya aqida, ya ilmu ya aqida, kwanza ni kumtambua Allah na ukampokesha Allah na ukamjua Allah subhanahu wa ta'ala vyema kwa sifa zake. Ikiwa wewe haujamtambua Allah, haujampokesha Allah, haujamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa, kwa uwezo wake wa kivitendo na kuwa yeye ni ala kulli shay'in qadir, basi wewe haujakuwa muwahhid, na yale yote unayoyafanya yanakuwa ni habaan manthuran siku ambayo utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na miongoni mwa vitabu ambavyo ni vitabu vya kiaqida na zina jina ya tauhid ni kama vile kitabu tauhid min sahih al-Bukhari. Kitabu tauhid katika Sahih al-Bukhari, katika Al-Jami' as-Sahih ya Imam al-Bukhari rahimahullah ameweka mlango wa kitabu tauhid. Vile vile kitabu tauhid, na Imam Bukhari rahimahullah ta'ala alifariki mwaka wa 256 rahimahullah tabaraka wa ta'ala. Vile vile kitabu I'tiqadu at-Tauhid, kitabu ambacho kinaitwa I'tiqadu at-Tauhid cha Abi Abdullah rahimahullah tabaraka wa ta'ala ambaye alifariki mwaka wa 371 Hijria. Vile vile kitabu at-Tauhid wa ma'rifatu asma'illahi azza wa jalla wa sifatihi ala ittifaqi wa tafarruq ya Ibn Manda rahimahullah tabaraka wa ta'ala ambaye alifariki mwaka wa 359. Vile vile kitabu at-Tauhid cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah tabaraka wa ta'ala ambaye alifariki mwaka wa 1206 Hijria. Na vile vile kitabu Tauhid ya Ibn Khuzaima na miongoni mwa vitabu vingine. Kwa hivyo hawa ulama wao wametunga vitabu ambavyo ndani ya vitabu hivi wao wamezungumzia ilmu ya aqida kwa ujumla, lakini vitabu vyao wamevipatia jina ya kuwa ni kitabu cha Tauhid. Na tumesema wameita tauhid kwa sababu tauhid ni sehemu muhimu mno katika aqida ya Muislamu. Pasina na tauhid basi yeye hana amani hapa duniani na kesho akhirah. Na mtu hataonja utamu wa maisha hapa duniani na hataweza kupata maisha ya kudumu na maisha ya starehe akhirah mpaka yeye aweze kuhakikisha tauhid. Anavyosema Sheikh Abdurrazzaq Badr rahimahullah hafidhahullah tabarak wa taala, ya kuwa kitu ambacho ni kitamu zaidi katika huu ulimwengu ni Muislamu aweze kuonja utamu wa aqida as-sahiha, utamu wa tauhid katika moyo wake. Na ikiwa mtu yeye hataonja utamu wa tauhid katika ulimwengu huu, basi yeye siku atakayofariki atakuwa amefariki hali ya kuwa amekosa kitu kitamu mno, amekosa kitu kizuri mno. Kwa hivyo Muislamu, ukiwa wewe unataka kuwa na amani, ikiwa wewe unataka kuwa na maisha mazuri hapa duniani, ukiwa wewe unataka kuonja utamu wa maisha, basi jibidishe kuhakikisha tauhid khalis katika maisha yako, na wallahi hilo litahakikika katika maisha yako, litaweza kupatikana katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Miongoni mwa majina ya ilmu hii ya aqida katika au kwa ahlu sunnati wal jamaa ni as-sunnah. Mara nyingine tuweza sema sunna tukimaanisha Uislamu kwa ujumla, au tukimaanisha ilmu ya aqida, aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Na sunna kama tunavyojua kilugha ni at-tariqa, ni njia. Kwa hivyo mtu anaposema mimi nafuata sunna, anamaanisha anafuata njia aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na sunna katika kisheria hutumika kuitia vitu tofauti tofauti, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuyapitia hayo katika darasa zetu ambazo kwamba zitakazofuata, Allah akitupatia tawfik. Ama sababu ya kuita sunna, ilmu ya aqida kuitwa sunna, ni kwa sababu fahuwa ittiba'u ashabiha lisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, ni kwa sababu watu wa aqida ya ahlu sunnati wal jamaa wao hujibidisha kufuata sunna na mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Na kuna umuhimu wa sisi kuongeza hapa na masahaba wake, na tutakuja kuona umuhimu huo biidhnillah tunapoendelea na msururu wa darsa hizi za aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Kwa sababu mtu aweza sema ya kuwa unaposema ahlu sunna ni wale ambao wanafuata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ingelitosha tuweke full stop hapo. Ni kwa nini tunaongeza na masahaba wake? Kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza hilo, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuliona katika nyakati zijazo. Kwa hivyo sunna au aqida wakati mwingine huitwa sunna kwa sababu wafasi wa aqida hii ya ahlu sunna wal jamaa wao hujibidisha kufuata sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Fa asbaha dhalika alismu shi'aran li ahli sunnah, basi jina hili likakuwa ni alama Watu wa sunna. Kwa hivyo unaposema tujifunze sunna, yani maana yake tujifunze mafundisho sahihi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndio maana unasikia kuna ahlu sunna wa shia. Ahlu sunna yani wale ambao wanafuata mwenendo sahihi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa nayo alipokuwa hai, mwenendo na njia na itikadi sahihi walioifuata masahaba wakina Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali radhiyallahu tabaraka wa taala anhum. Na upande mwingine utasikia kuna ahlu sunna wa Shia. Shia ni kina nani? Tutakuja kuwazungumzia wakati mwingine biidhnillah, lakini mara nyingi utasikia ya kuwa kuna ahlu sunna na kuna Shia. Ndio maana unaposema ahlu sunna itakuwa wewe unamaanisha wale ambao wanafuata aqida hii sahih ya ahlu sunnati wal jamaa. Na ulama rahimahumullah tabarak wa taala vile vile wameandika vitabu ambavyo vitabu hivi wameziita ni vitabu ambavyo ndani wamezungumzia aqida ya ahlu sunnati wal jamaa kwa ujumla, lakini vitabu hivi vinabeba jina la as-sunna. Miongoni mwa vitabu hivi ni kama vile kitabu sunna lilimam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu tabaraka wa taala, ambaye alifariki mwaka wa 241. Ameandika kitabu ambacho anaita ni kitabu as-sunna, na ndani amezungumzia mengi yanayohusiana na aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Vile vile as-sunna li Abi Daud, na as-sunna li Ibn Abi al-As, na as-sunna li Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu tabaraka wa taala jami'an, na sharh as-sunna, na miongoni mwa vitabu zingine. Kwa hivyo ona, au vitabu vingine. Kwa hivyo ona ulama hawa wametunga vitabu ambavyo vinabeba jina la sunna, lakini ndani wamejadili, wameelezea aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Miongoni mwa majina ya mada hii ya aqida ya ahlu sunnati wal jamaa ni ash-sharia. Kwa wakati mwingine tunaposema ash-sharia tunamaanisha aqida sahih ya ahlu sunna wal jamaa. Na sharia hiya ma sanna Allahu min ad-din wa amara bihi. Sharia ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kuwa ni sehemu ya dini au ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuamrisha kufanya, kama vile kufunga, kuswali, kuhiji, kutoa zaka. Yote hii inaitwa ni sharia, sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Quran, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, Suratul Maida aya ya 88. Na ulama wanasema katika tafsiri ya ash-shir'a yani ad-din, na minhaj ni at-tariq. Kwa hivyo sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama wametuwekea. Na kubwa katika sharia ya Allah ni ilmu hii au ni masail mbalimbali ambayo inahusiana na aqida, inayohusiana na iman. Na kalima neno hii ya sharia ni sawa na neno sunna. Mara inapotajwa basi humaanisha maana mbalimbali, lakini insha Allah tabaraka wa taala tutakuja kuzipitia maana hizi za sharia katika kikao kingine, Allah subhanahu wa ta'ala akitupatia fursa hiyo. Na wa min kutub allati tahmilu hadha al-ism, na miongoni mwa vitabu ambavyo kwamba vinabeba jina hii ya ash-sharia na ndani ulama wamejadili mambo mbalimbali ya aqida ni kama vile kitab ash-sharia ya Al-Ajurri rahimahullahu tabaraka wa taala. Jina lingine la ilmu hii ya aqida ni al-iman. Al-iman, tunaposema al-iman basi humaanisha ni ilmu hii ya aqida. Na imani maana yake ni, au imani mara nyingine tutlaqu ala ilmi al-aqidati ismu al-iman wa yashmalu sa'ir al-umur al-i'tiqadiyya. Tunasema al-iman tukimaanisha mambo yote ambayo kwamba yanahusiana na aqida ya Muislamu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Quran, waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu, waman yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Na maana ya imani hapa bimaana at-tauhid, yoyote ambaye atakosa kuamini katika tauhid na kuhakikisha tauhid katika maisha yake, basi yeye amali yake imeporomoka na hana chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa vitabu ambavyo vinabeba jina hii ya al-iman ni kama vile kitabu al-Iman li Abi Ubaid al-Qasim bin Salam rahimahullahu tabaraka wa taala, wa kitabu al-Iman li Ibn Manda rahimahullahu tabaraka wa taala. Miongoni mwa majina haya ya ilmu hii ya aqida ni usuluddin wa usuluddiyana. Usuluddin. Kwa hivyo tunaposikia usuluddin, ilmu usuluddin, basi mara nyingi humaanisha ni ilmu hii ya aqida sahih ya Kiislamu. Asema Sheikh, fa usuluddin hiya arkanu al-Islam wa arkanu al-iman wa sairu al-umur al-i'tiqadiyya. Asema usuluddin, msingi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nguzo za Kiislamu, nguzo za Uislamu, nguzo za imani na mambo yote ambayo kwamba yanahusiana na aqida sahihi ya Kiislamu. Na miongoni mwa vitabu ambavyo ulama wametunga na kuipatia jina hii ya usuluddin ni kama vile kitabu Al-Ibana an Usuli Diyana ya Ash'ari rahimahullahu tabaraka wa taala, ambaye alifariki mwaka wa 324, na vile vile Usuluddin lil-Baghdadi rahimahullah ambaye alifariki mwaka wa 429. Na basi haya ndo baadhi ya majina ambayo unaposikia yanatajwa mara nyingi inamaanisha aqida ya Kiislamu kwa ujumla. Ukiona kitabu ni kitabu cha as-sunna, utakuta ndani alim amekusudia sunna pale ni yote yale ambayo yanahusiana na aqida ya Kiislamu, na anajadili pale ndani mengi ambayo yanahusiana na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Asema Sheikh hafidhahullah tabaraka wa taala, waqad nabbaha ba'd al-ulama, na baadhi ya ulama wametunabahisha, wametuzindua kwa kutuambia kuwa ila anna hadhihi at-tasmiya la tanbaghi wa anna taqsim ad-din ila usul wa furu' amrun muhdath. Asema baadhi ya ulama wanapendekeza kutogawanya ilmu ya kisheria kwa asli na isiyokuwa asli, msingi na isiyokuwa msingi, anavyosema Sheikh rahimahullah tabaraka wa taala, kwa sababu wakati wa salaf majina haya hayakukuwa. Na wakasema inna hadha at-taqsim la yanḍabit wa qad yajurru ila athar ghair salima faqad ya'taqidu man yajhalu bil-islam au man yadkhulu fi din al-islam anna fi ad-din furu'an qad yustaghna anha au yuqal inna fi ad-din lubaban wa qushura. Akasema baadhi ya ulama wamediscourage jina hii ya kugawanya ilmu ya dini, ya kuwa kuna asli na kuna asli na kuna ile furu', kuna zile ambayo imetokamana na asli, kuna ile ambayo kwamba ni muhimu, kuna ile ambayo si muhimu zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu huenda wakaelewa haya vibaya, wakaona ya kuwa katika Uislamu kuna mambo ya kimsingi ambayo yafaa kushikwa kisawasawa na kuna mambo mengine ambayo hayafai kupewa umuhimu hivyo. Nasema tukitumia taabiri hii huenda wengine wakaelewa visivyo. Akasema waqala ba'dhum, na wakasema baadhi ya ulama, al-aslam an yuqala aqida wa sharia. Asema bora zaidi badala ya kusema usul wa furu', afadhali tuseme aqida na sharia. Aqida iwe ni mambo ambayo yanahusiana na mambo ya kiimani na tauhid na kadhalik, na kisha sharia iwe ni yale ambayo ni practical kama vile swala, zaka na haj na mengine, au almasail alilmiya walmasail alamaliya, au kusema masail ambayo kwamba ni ya kielimu, ya ambayo ni ya kujua. Wewe unajua kuwa kuna siku ya mwisho, unajua kuwa Allah ni mmoja peke yake, unajua kuna malaika na kuna masail al-amaliya, kuna vingine ambavyo kwamba vinahitaji wewe kuzitimiza practically katika maisha yako. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo itakuwa tumetoa tofauti ya mambo haya mawili, na wakati huo huo tunayachukulia yote mawili kwa uzito ambayo yafaa, kwa uzito ambayo yafaa kupewa.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya majina ya ilmu hii ya aqida inda ahlu sunnati wal jamaa. Jambo la tano, khamisan, asema Sheikh ilmu au khamisan ahlu sunnati wal jamaa. Khamisan ahlu sunnati wal jamaa. Nikukumbusha tu ya kuwa katika mlango huu wa kwanza Sheikh alizungumzia jambo la kwanza taarifu al-aqida, alitambulisha aqida ni nini. Kisha jambo la pili akazungumzia aqidatul islamiyya, aqida ya Kiislamu, akazungumzia mawdu'atu ilmi al-aqida, maudhu'i za ilmu ya aqida. Kisha lile ambalo tumezungumzia leo ni la nne ambayo amezungumzia Sheikh rahimahullah tabaraka wa taala, ilmu asma ilmi al-aqida inda ahli sunna, majina ya ilmu hii ya aqida kwa ahlu sunnati wal jamaa. Kisha jambo la tano asema ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunnati wal jamaa, hawa ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani? Na hapa ametutajia tu kwa ufupi, kisha atatupatia maelezo zaidi baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala. Asema hum man kana ala mithli ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ni wale ambao wanajibidisha kuwa katika yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake walikuwa ndani yake. Yani ni wale ambao wanajaribu kuielewa Uislamu, wanajibidisha kuelewa Uislamu na kuweka Uislamu katika vitendo kama walivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba wake. Humul mutamassikun bisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, wao ni wale ambao wameshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wahum as-sahaba. Kwa hivyo hawa ahlu sunna wal jamaa ni wale ambao wanajibidisha kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuwafuata masahaba wa Nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mafundisho ya masahaba na mafundisho ya Rasul, aqida ya masahaba na aqida ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa sawa sawa. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa ni wale ambao wanajibidisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufanya yale ambayo yalifanywa na masahaba wa Nabii sallallahu alaihi wasallam na tabi'un waliofuata masahaba wa aimmatul huda almuttabi'un lahum biihsan, na maimam waongofu ambao walifuata nyayo ya mitume na masahaba na tabi'un radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum ajma'in. Wahum alladhina istaqamu ala al-ittiba', ni wale ambao wamebakia katika msimamo wa kumfuata Nabii sallallahu alaihi wasallam, msimamo wa kuwafuata masahaba wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, wajanabu al-ibtidaa, na wakajiepusha na kuzua jambo lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika ibada ambazo ametuwekea Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakajiepusha na bid'a na aina zake zote. Fi ayi makanin wa zamanin, sehemu yoyote watakayokuwa na zama zozote watakayokuwa, siku zote wao wanajibidisha kushikamana na lile ambalo alilifunza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio ahlu sunnati wal jamaa. Wahum baqun, na wao wataendelea kuwa biidhnillahi tabaraka wa taala, wataendelea kuwa katika ulimwengu huu, mansuruna ila yaumi alqiyama, wanapata nusra baada ya nusra mpaka yaumul qiyama alivyotabiri Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasummu bidhalika, na ahlu sunnati wal jamaa waliitwa kwa jina hii lintisabihim lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wanajinasibisha, wanashikamana na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajtimaihim ala al-akhdhi biha dhahiran wa batina, na wao kushikamana kwao kwa kushikamana na sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa uwazi na kwa siri, fil qawli, kwa mazungumzo, wal amali, na vitendo, wal i'tiqad, na kiimani. Kwa hivyo ndani imani yao, itikadi yao ni kama itikadi ya Nabii na masahaba wake. Maneno yao ni maneno ya sunna, maneno yenye nuru aliyofunza Nabii Muhammad na masahaba wake, na vitendo vyao vivyo hivyo ni kulingamana na vitendo alivyofunza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake.
Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni min ahli sunna, atupatie ufahamu sahihi wa aqida hii ya ahli sunnati wal jamaa, na atujalie ni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mpaka tutakapokutana katika darsa nyingine, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na wacheni katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.